Naam, tuko katika mwezi wa Rajab, walillahi alhamd, na kama tulivyoona ya kwamba miezi imekwenda mbio. Ni juzi ambapo ilikuwa tuko katika masiku kama haya na tukaingiwa na Shaaban na tukasoma darasa za saum na mpaka Ramadhani ikaingia. Leo Rajab nyingine ishaingia, na hivi ndivyo ulimwengu ambavyo unavyokwenda, hasa masiku haya ambayo ni moja katika dalili za kiyama, siku zinakwenda mbio. Letu sisi ni kujitahidi kufanya amali njema na mambo mazuri yale ambayo tulofundishwa au tuloamrishwa na Mola wetu na tulofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya mwezi kama huu, mwezi wa Rajab, ambao ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi mitukufu ambayo Allah alisema ndani ya Qur'an, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ni miezi ambayo tunaambiwa ni miezi minne ambayo ni ashhurul hurum, nao ni Rajab na mwezi gani mwingine? Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Miezi mitatu iko pamoja, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii ni katika ashhurul hurum. Halafu na Rajab iko mbali, ni katika ashhurul hurum. Na miezi hii vile vile kabla ya kuja Uislamu Waarabu walikuwa wakiitukuza, na Uislamu ulipokuja ukautukuza zaidi. Naam, mpaka Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Waarabu wakati wa jahilia, ikifika mwezi wa Rajab walikuwa silaha wakiziweka chini, hakuna kupigana. Naam, Uislamu ukaja na nidhamu yake, na kuna ambayo mengi ndani ya miezi kama huu ni katika ashhurul hurum, watu wakithirishe mambo ya kheri na watahadhari na kufanya mambo ambayo yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, illa yani kuhusisha baadhi ya mambo ambayo yani watu wanayafanya ndani ya mwezi kama huu, wakaitakidi ya kwamba kufanya ndani ya mwezi kama huu yana malipo, na hali ya kuwa haya kuthubutu ni jambo ambalo la makosa. Naam, na ndio wanasuoni yani ulama as-salaf wakatunga vitabu wengine kama Al-Hafidh Ibn Rajab akatunga vitabu Tabyinul Ajab fi Rajab, kubainisha yale ambayo ya ajabu watu wamezoea kuyafanya ndani ya mwezi wa Rajabu na hali ya kuwa hayakuthubutu. Naam, asema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar katika risala yake hii, lam yarid fi fadli shahri Rajab wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in minhu muayyan wala fi qiyam laylatin makhsusa fihi hadithun sahihun yasluhu lilhujja. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar, haikupokewa katika kuonyesha fadhila lolote juu ya fadhila na ubora wa mwezi wa Rajab, wala kufunga wala chochote kinachofungamana na somo maalum ndani ya mwezi wa Rajab. Lam yarid, asema haikupokewa kabisa, hakuna dalili ya kwamba kuna somo maalum wafunga ndani ya mwezi wa Rajab au watu wafunga katika mwezi wa Rajab, wala fi qiyami laila makhsusa, wala hakukuja nafsi yoyote ya kuonyesha kuna usiku maalum ambao mtu aweza akasimama kwa ajili ya ibada kwa kwamba ni mwezi wa Rajab. Haikupokewa hadithun sahihun, hadithi ambayo yoyote ni sahih, yasluhu lilhujja, ambayo ina yani yasluhu, inafikiana na inasimama ya kwamba ni hujja. La, hakuna dalili ya kuonyesha kwamba Mtume alikuwa akifunga somo maalum ya Rajab au alisema watu wafunge somo maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Somo ziko za sunna za mwaka mzima, naam, za Jumatatu na Alhamisi, Na ayyamul bidh na nyinginezo ambazo zafungwa mwaka mzima na ndani ya mwaka ule na mwezi wa Rajab. Ama kusema ya kwamba mimi nafunga Rajabu, au kama majumbani mwetu utasikia Rajabu ishaingia, kuna watu ndani ya majumba mpaka leo wafunga miezi mitatu, Rajab na Shaaban na Ramadhan, mpaka sita. Tena huambiwa wamuona bibi fulani, hasa wanawake, yule mashallah Rajabu ikiingia hawati. Wewe na mtume bora nani? Bibi Aisha asema, yani mtume hakufunga mwezi mzima kamili ila mwezi wa Ramadhan. Sasa wewe wafunga Rajabu na Shaabani na Ramadhani, umpatapi masala haya? Naam, na sisi hatuigizi. Sasa mambo haya utakuta watu warithiana, mi babangu au mamangu au mzazi wangu alikuwa ikifika Rajabu yuwafunga, la, miezi mitatu, mwezi mzima, la. Hakuna kuhusisha saumu maalum kuwa itakidi na kuamini hii ni saumu ya Rajab, la. Hiyo ni kauli ya mwanachuoni Ibn Rajab. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa, wa amma saumu Rajab bikhususihi fa ahadithuhu kulluha dha'ifa bal mawdhu'a la ya'tamidu ahlu al-ilm ala shay'in minha وليست من الضعيف الذي يروى في الفضائل بل عامتها من الموضوعات المكذوبات. أسامة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وأما صوم رجب بخصوصه، أما صوم يا رجب كخصيشة يا kwamba saumu hii nafunga kwa kwamba ni mwezi wa Rajab, fa ahadithu kulluha dhaif, hadithi zote zilizokuja kueleza ya kwamba kuna saumu ya mwezi wa Rajab au mwezi mwenye kufunga Rajab atapata kadhaa, zote ni maudhu dhaif. Bali kuna hadithi yani ya kwamba wasema mtume alikuwa akiomba dua, Allahumma nini, barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Watu wakiomba ikifika Rajab. Hii hadithi haikuthubutu kwa mtume, bali mtume hakuomba dua hii. Hadithi iliyokuja juu ya masala haya ni dhaif, haifai, bali nyingi ni maudhua, kama kusema ya kwamba inna fil janna babun yuqalu lahu Rajab, ndani ya pepo kuna mlango ambao waitwa Rajab, sijui maoha, yani maji yake ashaddu bayadan min al-laban. Haya yote hayakusii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema wa amma sawmu Rajab bikhususihi, amma sawmu ya kufunga Rajab makhsus, fa ahadithuhu, hadithi zake kulluha dhaifa, zote ni dhaif, bal mawdhu'a, bali nyingine ni mawdhu', la ya'tamidu ahlu al-ilmi ala shay'in minha, wanazuoni hawazitegemei, hakuna chochote wanachokitegemea maulama katika masala kama haya, hawategemei chochote yani kilichokuja na kupokewa katika masala kama haya. Wala walaysat min ad-dha'if alladhi yurwa fi al-fadail, wala kamwe si katika kikundi au kipote cha dhaif ambayo haijatumika katika fadhail. Hadithu dhaif, kuna baadhi ya wanachuoni wanaosema katika fadhail al-a'mal, maamal ambazo bora kuhimizana yajuzu kutumia, pamoja na kwamba kauli ambayo ni sahih, hadithu dhaif moja kwa moja haifai, kauli yenye nguvu haitumiki. Bal ammatuha min almawdhu'at almakdhubat, bal ammatuha, bali nyingi ni katika mawdhu'at almakdhubat. Kwa hivyo makhutaba waangalie sana katika kueleza watu katika khutba aljumaa mambo kama haya, yani kusema ya kwamba kuna ahadith zimethubutu katika masala kama haya juu ya masala ya fadhila ya Rajab. La, hakuna kilichothubutu, kama nilivyotaja kauli ya al-Imam yani Ibn Rajab katika yani Tabiyin al-Ajab, na vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. وقال Ibn al-Qayyim rahimahullah, akasema Ibn al-Qayyim, kullu hadithin fi dhikri siyami Rajab, kila hadithi iliyokuja kutaja yani saumu ya Rajab, Wa salati baadhi layali fihi, na kusali baadhi ya masiku ndani ya siku ndani ya Rajab, fahuwa kadhibun, ni uongo, muftara, uzushi. Kadhibun ni urongo, muftara ni uzushi. Twasema maneno kama haya kama tambihi. Kwa nini jamani? Kwa sababu ya kwamba ndani ya majumba yetu, yani ya kwamba watu wanadanganywa, watu wanaambiwa maneno ambayo manake yasokuwa ya sawa, na kuambiwa kwamba kuna fadhila ya Rajab, kuna kufunga siku ya Rajab. Hakuna saumu makhsus ambayo ilothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba wa mwezi wa Rajab, bali kama wanazuoni walivyosema, hadithi zilizokuja juu ya chochote juu ya Rajab, kufunga, naam, ama yani kusimama usiku fulani, haya hayakuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi jamani kujiepusha. Ibada ina sharti yake, ya kwanza ni al-ikhlas, ya pili ni al-mutabaa, mutabaatu rasul. Uhakikisha ibada yako wewe unayofanya waifanye ya kwamba ina dalili, ina mategemeo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ukajipa tabu ukafunga miezi mitatu wala huna kitu. Na bil asaf, yani mpaka leo kuna watu ambao yani mambo haya wanayo hawataki kuyawacha, na kusema ni kwamba si sisi wa mwanzo kuyasema, la, naam, sisi ndio wa mwanzo. Maulama wamepita wakayasema, wakapiga kelele ndani ya miji mikubwa, miji ya Kiislamu na mpaka mengine katika kwetu sisi, lakini watu hawataki kusikia, na ni jambo ambalo lina makosa. Naam,